Kauli moja ya Mwokozi ni lazima isifanywe kupotosha kauli nyingine.
One saying of the Savior must not be made to destroy another. Though no man, nor the day nor the hour of his coming, we are instructed and required to know when it is near.
Ingawa kuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake, tunaelezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia.
We are further taught that to disregard his warning and refuse or neglect to know when his advent is what?
Tena tunafundishwa kwamba kutokuzingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake, na wale walioishi katika siku za Nuhu ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja, bila kujua ni lini gharika itatokea, kutokujua ni lini alama ya mnyama itatekelezwa, kutokujua ni lini kuja kwake mara pili Kristo kutatokea.
Is near, will be as fatal for us as it was for those who lived in the days of Noah, not to know when the flood was coming, not to know when the mark of the beast will be enforced, not to know when the second coming of Christ will take place. Beloved, at this juncture, I want to bring you to Scripture.
Wapendwa, katika hatua hii nataka kuleta kwenye maandiko.
Preacher man, I want to bring you to Scripture.
Mhubiri, nataka kuleta kwenye maandiko.
I want you all to go in your Bibles and let us begin by studying what Christ says about the close of probation taking place in the third and fourth generations.
Nataka nyote mwende katika Biblia na tuanze kwa kujifunza kile Kristo anasema kuhusu kufungwa kwa mlango wa rehema katika kizazi cha tatu na cha nne.
I want you all to go in the Bibles to Exodus chapter 20.
Nataka nyote mwingie katika Biblia zenu kwenye sura ya 20 ya Kutoka.
Thank you. Exodus chapter 20.
Asante.
Where are we going to, my friends?
Kutoka sura ya 20. Tunakwenda wapi rafiki zangu?
Yeah, volume 6, page 87.
Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 87.
There must be less preaching, more teaching.
Lazima kuna mahubiri machache, mafundisho zaidi.
We're looking at now the third and fourth generations.
Sasa tunaangalia kizazi cha tatu na kizazi cha nne.
The Bible says that probation
Biblia inasema kwamba rehema itafungwa
closes in what generations, my friends?
katika kizazi gani rafiki zangu?
In the third
Katika kizazi
and fourth generations.
cha tatu na cha nne.
Okay?
Sawa?
That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Let's take a look in Exodus
Hebu tuangalie katika Kutoka sura 20 na hebu tuangalie katika mstari wa 3 na mstari wa 4.
chapter 20, and let's take a look at verse 3 through verse 6. Exodus 20, verse 3 through verse 6.
Kutoka 20 mstari wa 3 na mstari wa 6.
The Bible puts it this way. And friends, these words are in the Ten Commandments.
Biblia inasema hivi, marafiki zangu, maneno haya yapo katika Amri 10.
Look at verse 3 through verse 6.
Angalia katika mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
Thou shalt have no other gods before me.
Usio na miungu mingine ila mimi.
Thou shalt not make unto thee any graven image.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, zungushia kuchonga.
Underscore image. Verse number 5.
Aya ya 5, usivisujudie wala kuvitumikia.
Don't bow down thyself to them, nor serve them.
Ni mfano gani wa kuvisujudia?
And what is synonymous to serve?
Ni ibada.
Worship.
Mathayo 4:10, ibada.
Matthew 4, verse 10. Worship.
Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza maovu ya baba zenu juu ya watoto wenu hadi kizazi cha tatu na kizazi cha nne.
I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children until what and when? The third and fourth generation, listen, of them that hate me.
Sikiliza, ya wale wanaonichukia.
Look at verse 6.
Tazama mstari wa 6, na kuwaonesha rehema maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
And showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments. It is clear that probation closes in the third and fourth generations.
Ni wazi kwamba rehema kufungwa katika kizazi cha tatu na cha nne. Hivi ndivyo Mungu asemavyo.
That's what God says. Now, we are going to prove that when God speaks, he means what he says, so we can understand how to take this and apply it in the last days, 2026.
Sasa tunakwenda kuthibitisha kwamba Mungu anaposema anamaanisha anachosema, ili tuweze kuelewa jinsi ya kuchukua hii na kuitumia katika siku za mwisho katika mwaka 2026. Kabla sijaendelea zaidi, hebu tuunganisha amri ya pili na siku za mwisho.
Before I go any further, let us connect this second commandment with the last days.
Ni katazo lipi katika mstari wa 4 na wa 6?
What is the prohibition in verse 4 through verse 6?
Ni katazo lipi?
What is the prohibition? Don't bow down to what?
Usivisujudie nini?
So, idols? I don't see idols here.
Anasema usisujudu wala kuabudu, kusujudu sanamu yoyote.
Don't bow down nor worship, serve, worship any image.
Hiyo ndiyo marufuku.
That's the prohibition. Don't worship
Usiabudu, usiabudu nini?
what? Don't worship any image.
Usiabudu sanamu yoyote. Unaona?
Do you see it?
Hiyo ndiyo katazo.
That's the prohibition. And then it says in the same scripture, it says God is going to honor those who love him and do what?
Na kisha inasema katika andiko lile lile, anasema Mungu atawaheshimu wale wanaompenda na kufanyaje?
Ah.
Ndiyo, Mungu atawaheshimu
All right. God honors
wale wanaompenda na kushika amri zake.
those who love him and keep his commandments. Love him
Wanaompenda na kushika amri zake.
and keep his commandments. I want you all to know this.
Nataka tujue hili wote.
What scripture in the New Testament is linked to that?
Ni andiko gani katika Agano Jipya linalohusiana na hilo?
Don't worship any image, keep God's commandments.
Usiabudu sanamu yoyote, shika amri za Mungu. Haya, ni andiko gani hilo?
Come on, what text is that?
Ufunuo 14 mstari wa 9.
Revelation chapter 14, right?
Ndiyo?
Verse 9.
Na mstari wa 10, mtu yeyote akimsujudu mnyama na sanamu yake anapokea alama yake, moto wa kiberiti.
And verse 10. If any man worship the beast and his image, receive his mark, fire and brimstone. And then you have Revelation chapter 14 and verse 6 and verse 7.
Na kisha Ufunuo 14 na mstari wa 6 mpaka mstari wa 7, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, na msujudieni.
Fear God, give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him.
Amina, mwabuduni.
Amen.
Na mstari wa 12 unasema, hapa ndipo penye subira watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Worship him. And verse 12 says, here is the patience of the saints. Here are they that keep his commandments and faith of Jesus. It connects with the last days.
Inaunganisha na wakati wa mwisho.
That means we are certain that God will close probation in the third and fourth generations.
Hiyo ina maana kwamba tuna uhakika kwamba mlango wa rehema utafungwa kwenye amri kwenye kizazi cha tatu na cha nne.
Now, how many years biblically comprise one generation?
Na ni miaka mingapi Biblia humaanisha kizazi?
Put it down.
Ni miaka 40
40 years
hujumlisha
comprise one
kizazi kimoja.
generation.
Na ni maandishi gani hayo?
And what text say that? If you ever plan to sleep on any Bible study, let it be the one before this one.
Kama utawahi kupanga kulala kwenye somo lolote lile, lisiwe hili. Sawa?
All right?
Ni fungu gani?
What text say this?
Zaburi
Psalm
95
95
na mstari wa 10.
and verse 10.
Na andiko la pili Agano Jipya linasema kwenye Waebrania
Second scripture, New Testament, Hebrews
sura ya 3
chapter 3,
mstari wa 9 na mstari wa 10.
verse 9 and verse 10.
Na tunaona sehemu zingine sawa, nawapa moja katika Agano la Kale na Agano Jipya.
And we have numbers, etc. Okay? I give you one in the old and one in the new. So my friend, what then is three generations?
Hivyo rafiki zangu, ni wakati gani vizazi vitatu?
Huh? So that's 3 multiplied by 40.
Kwa hiyo ni 3 mara 40 inakupa nini?
Gives you what?
Ni miaka 120.
120 years. Did God mean what he said?
Je, Mungu anamaanisha alichokisema? Je, Kristo aliwahi kufunga mlango wa rehema kwenye vizazi vitatu?
Did Christ ever close probation in three generations? Did he?
Je, ni fungu gani?
What text say that?
Wakati wa Nuhu. Ndiyo, ni wakati wa Nuhu.
Noah. Noah.
Mlango wa rehema ulifungwa wakati wa Nuhu kwenye kizazi cha tatu, kwa sababu Nuhu alihubiri kwa muda gani?
Probation closed in the days of Noah in the third generation. Because Noah preached how long?
Miaka 120.
120 years.
Kwenye Mwanzo 6
Genesis chapter 6 and verse 3.
mstari wa 3. Ndiyo, hiyo iko wazi.
That's it. It's clear.
Kwa hiyo Mungu anamaanisha anachokisema.
So God means what he says.
Huyo ni Nuhu.
That's Noah.
Sawa? Ni vipi kuhusu vizazi vya nne?
Okay, what about four generations? 4 multiplied by 40.
4 uzidisha kwa 4 kwa 40 inakuja miaka 160.
160 years.
Je, Mungu anamaanisha anachokisema?
Did God mean what he said? So what event in the Bible did God close probation in the fourth generation?
Kwa hiyo ni tukio gani katika Biblia ambao Mungu alifunga mlango wa rehema katika kizazi cha nne? Waamori. Waamori.
The Amorites.
Ndiyo, Waamori.
The Amorites.
Hebu tusome hii.
Let's read this one, since some people are unfamiliar with it.
Kwa kuwa baadhi ya watu hawaijui, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15.
Go to Genesis chapter 15. What chapter are we going to?
Kitabu gani?
Look at verse 16.
Nenda kwenye mstari wa 16. Mwanzo 15.
Genesis chapter 15. I want you all to look at verse 16.
Nataka sote tutazame kwenye aya ya 16.
Are we there, my friends?
Inasema kwamba na kizazi cha nne, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado.
It says, but in the what generation? In the fourth generation, they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full. Their cup is not yet full.
Kikombe chao hakijajaa bado.
When the cup is full, it means you have reached the limit
Kikombe kikijaa humaanisha wamefikia kikomo,
beyond which you will not exist.
na ambapo hapo hawezi kuishi tena.
Probation closes.
Muda wa rehema unafungwa.
Did God mean what he said then?
Je, Mungu alimaanisha alichokisema?
Huh? Now, people listen.
Ndiyo. Sasa watu sikilizeni.
Although Genesis 15 in the Bible comes before Exodus 20, when God spake the Ten Commandments.
Ingawa Mwanzo 15 katika Biblia inakuja kabla ya Kutoka 20, wakati Mungu alipoandika amri 10.
Remember, the Ten Commandments existed before he made man.
Kumbuka zile amri 10 zilikuwepo kabla hajamuumba mwanadamu.
Are together, my friends?
Wote pamoja tupo?
Are together?
Tupo pamoja?
Look carefully now at Spirit of Prophecy about this matter with the Amorites.
Angalia kwa makini katika roho ya unabii kuhusu jambo la Waamori.
It is testimonies.
Ni
It is testimonies, volume 5.
shuhuda kwa kanisa, gombo la 5.
And look at page 208.
Tazama kwenye ukurasa wa 28.
Volume 5, page 208.
Inasema kwamba kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5:28, na anasema kwamba na Waamori, Mungu anasema katika kizazi chao cha nne watarudi hapa tena, kwa sababu uovu wao bado haujakamilika.
Hear what this says here. Of the Amorites, the Lord said, in the fourth generation they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full. End quote. Here is Sister White.
Anasema huyu nabii wa Mungu.
Although this nation, this what?
Ingawa taifa hili, anasemaje, lilikuwa dhahiri kwa sababu ya ibada yake ya sanamu, haikuwa imejaza kikombe cha uovu wake, na bado Mungu hakutoa amri kwa ajili ya kuharibu.
Was conspicuous because of its idolatry and corruption, it had not yet filled up the cup of its iniquity, and God would not give command for its utter destruction. When the cup is full, then come the close of probation, destruction.
Kikombe kinapojaa ndipo operesheni ya kuharibu inapokuja.
Read on. The people were to see the divine power manifested in a marked manner, that they might be left without excuse.
Kwa hiyo watu walipaswa kuona nguvu ya Mungu ikidhihirishwa kwa njia iliyo wazi ili waweze kuachwa bila udhuru.
The compassionate Creator was willing to bear with their iniquity until the fifth generation.
Muumbaji alikuwa tayari kuvumilia uovu wao hadi kizazi cha tano.
Doesn't say that.
Inasema hivyo?
Until the fourth generation.
Hadi kizazi cha nne.
Then, if no change was seen for the better, his judgments were to fall upon them.
Kisha kama hakuna mabadiliko yaliyoonekana kwa uzuri zaidi, hukumu zake zinawaangukia.
It's clear.
Ni wazi
God will close probation in the third or fourth generations.
Mungu atafunga muda wa majaribio katika kizazi cha tatu na cha nne.
Are together, my friends?
Je, mko pamoja na marafiki zangu?
Now, let's take Noah for an example.
Sasa tuchukue Nuhu kama mfano.
Does the Bible say as it was in Noah's day, so it will be in the last days?
Je, Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakuwa wakati wa mwisho?
All right, Matthew chapter 24, correct?
Sawa. Kitabu cha Mathayo 24, sawa.
As it was in Noah's day, so in the last days.
Kama wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho.
Matthew 24, verse 37
Mathayo 24 na aya 37
through verse 39.
hadi 39.
Now, let's talk about the fourth generation.
Sasa tuongee kuhusu habari ya kizazi cha nne.
Does God use words connected with the fourth generation in Genesis chapter 15 for the last days?
Je, Mungu hutumia maneno hayo akiunganisha kizazi cha nne kwenye Mwanzo 15 kwa ajili ya siku za mwisho?
Yes. The cup of iniquity, when it's full, probation closes.
Ndiyo. Kikombe cha uovu kitakapokamilika, rehema itafungwa.
So what text in Revelation mentions a cup being full, which signify the close of probation?
Kwa hiyo ni kitabu gani kwenye kitabu cha Ufunuo kinachozungumza kwamba uovu umejaa, inayomaanisha mlango unafungwa?
Revelation 18. Go there.
Ufunuo 18.
Where are we going to?
Tuna pamoja? Ufunuo ngapi?
Revelation 18.
Ufunuo 18.
And I want you all to read with me.
Na nataka tutazame tusome pamoja Ufunuo sura ya 18.
You need to see it. Chapter 18 of Revelation. And I want you all to look now carefully at verse 5.
Nataka usome nami kwa makini kwenye aya ya 5.
All right, this is the cup.
Sawa, hiki ni kikombe.
The cup of iniquity
Kikombe cha uovu kimejaa.
is full. Chapter 18 of Revelation, look at verse 5.
Sura 18 ya Ufunuo aya 5.
This is about Babylon, right?
Hii inazungumza Babeli, sio?
For her sins have reached unto heaven, and God hath remembered her iniquities.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amemkumbuka maovu yake.
Reward her even as she did reward you.
Mlipeni kama yeye alivyowalipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
Double unto her, double according to her works. In the what, friends? Talk to me now. In the cup which she hath filled, fill to her double.
Katika nini, rafiki zangu? Katika kikombe kile alichokichanganya, mchanganyieni maradufu.
And verse 8, then come the plagues.
Na mstari wa 8
Are together?
ndo inakuja mapigo. Tuko pamoja?
That means Babylon's probation will close in which generation?
Hii inamaanisha kwamba Babeli, kufungwa mlango kwa Babeli itafungwa katika kizazi gani?
Which one?
Kizazi gani?
No, why do you say fourth? Eeny, meeny, miny, mo.
Anasemaje?
Why do you say fourth?
Anasemaje?
Not on the last, the words, the cup of iniquity.
Anasemaje? Kikombe cha uovu.
So although the Bible says, watch carefully, as it was in Noah's day, so in the last days, it's everything but third generation.
Tazama kwa makini. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Inamaanisha kizazi cha tatu na cha nne.
So all the practices of iniquity in Noah's day will happen in these last days, just not the third generation.
Kwa hiyo matendo yote ya uovu katika siku za Nuhu yatatokea katika kizazi hiki, lakini si kizazi cha tatu.
See, that's why God mentioned third and fourth.
Unaona?
But the fourth is for us, because Babylon's, if you want Babylon, you go to verse 2 and verse 3.
Ndiyo maana Mungu alitaja cha nne, lakini cha nne ni cha kwetu, kwa sababu Babeli, ukitaka Babeli nenda katika mstari wa pili na watatu, kwa sababu kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Babeli inaunganishwa na kujaa kikombe cha uovu.
Because Babylon's probation is linked to a cup of iniquity being full. And that is which generation? Number 4.
Na ni kizazi cha ngapi?
Here's the problem now.
Cha nne. Hilo ndo tatizo sasa.
I have heard some SDA ministers, not all, because most don't talk about this.
Sasa nimesikia baadhi ya wahudumu wa Waadventista, sio wote, kwa sababu wengi wazungumzi hili, ni nyimbo na kuchekesha,
It's lullaby, Mary had a little lamb service. All right? But the few who believe in present truth, they touch on the mark of the beast, second coming of Christ, close of probation will take place in the third or fourth generation.
lakini wachache wanaoamini ukweli wa sasa Wanazungumzia kuhusu habari ya alama ya mnyama na kuja kwa Yesu mara pili, kufungwa kwa mlango wa majaribio, husema itatokea wakati wa kizazi cha tatu na cha nne, na wanasisitiza kizazi cha nne.
And they emphasize the fourth generation.
Hiyo ni sahihi hadi sasa.
That is correct so far. The question is, for us in the last days, from which year do we begin to count the four generations?
Swali letu katika siku za mwisho, kuanzia mwaka gani tunaanza kuhesabu vizazi vya nne? Ni mwaka gani?
Which year?
Hilo ndo swali.
That's the question.
Ni mwaka gani
Which year starts the four generations?
tunapoanza kuhesabu vizazi?
Which year
Ni mwaka gani tunapoanza
begins the four
kizazi cha nne?
generations?
Hilo ndo swali, kwa sababu Mungu anamaanisha anachokisema.
That's the question. Because God means what he says. Now, what year do you think they preach?
Sasa ni mwaka gani ambao unahubiri kwa kuanzia vizazi vya nne ambao ni miaka 160?
For the start of the four generations, which is 160 years. What year do you think they begin with?
Unafikiri ni mwaka gani?
You see, how many of you are sat or quiet?
Mnaona ni wangapi kati yenu mko kimya? Sawa.
Okay, many begin with the year 1844.
Sawa, wengi huanza na mwaka 1844 kwa sababu mwaka huo ndio mwaka wa kukata tamaa, Oktoba 22, na mwaka huo huo Mungu alianza harakati za SDA.
Because that's the year of the great disappointment, October 22nd. And the same year, God began the SDA movement.
Kwa hiyo walianza harakati za kuhesabu vizazi vinne mwaka 1844.
So they start the four generations in 1844. Let's go. So 1844, and we add how many years?
Twende kwa hiyo mwaka 1844 tunaanza miaka 160.
160. Let's pause that for a minute.
Hebu tuache hilo kwa dakika moja.
So now, besides 1844, some also use the year
Kwa hiyo mwaka 1844 wengi hutumia mwaka 1846
1846.
kwa sababu katika mwaka 1846 ndipo Ellen alipoanza kushika Sabato,
Because in 1846 is when Ellen White began to keep the Sabbath. Autumn 1846.
msimu wa vuli 1846.
So now they add what now?
Kwa hiyo sasa wanaongeza 160 kwenye hilo.
They're going to add 160 to that.
Wengi wanasema hapana, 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 sio mwaka 1846, wanakuja kwenye mwaka 1847.
Others say, no, not 1846. They come up with 1847.
Hakika lazima iwe mwaka 1847 kwa sababu mwaka 1847 ndipo nabii alipoelewa alama ya mnyama.
Surely it must be 1847. Because in 1847 is when the prophetess understood the mark of the beast.
Kwa hiyo alama ya mnyama ilieleweka kuwa alama ya mnyama katika siku za mwisho.
So mark of the beast, when it was understood, to mark of the beast in the last days.
Kwa hiyo lazima tuanze na 1847, miaka 160.
So surely you must begin with 1847, 160 years.
Hapana mchungaji, hatuwezi kuanzia hapo.
No, Pastor, you can't start right there. Let's begin in
Ngoja tuanze katika mwaka 1863, kwa sababu hakika lazima iwe mwaka huo, kwa sababu huo ndio mwaka ambapo harakati za Wasabato zilipounganishwa.
1863. Because surely it must be that year. Because that's the year when the Seventh-day Adventist movement was organized.
Kwa hiyo sasa wanaongeza 160.
So now they add 160.
Sawa, hebu tukokotoe marafiki zangu.
Okay, let's calculate, my friend. Let's calculate. Yes.
Sawa. Kwa hiyo hii ni nini?
So what's this one?
Hii ni mwaka 2004.
So this one is 2000 and what? And 4.
Na hii ni nini?
What's this one?
Njoo sasa.
Come on now.
Huu ni mwaka 2006.
2006.
Sawa. Na hapa je?
All right. What's that one?
2007.
Okay.
Sawa, na hii je?
What's this one? What now?
Sasa ni nini?
Come on, friend.
Msikate tamaa.
Don't give. I won't trust that.
2023. Nasikia mnanung'unika huko.
I'm mumbling over there.
Hapana, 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 hapana.
No.
Hilo haitatokea leo.
That won't happen today.
Amina, amina.
Amen. Amen. Which one is it?
Ipi ni hatari?
Which one is it? That's the danger. So it's pure speculation.
Kwa hiyo hiyo ni dhana tu, na unabii unategemea na dhana.
And prophecy cannot be based on speculation.
Unaona, hakuna roho ya unabii inayozungumza kwamba kizazi kinaanza kuhesabiwa katika miaka 160 kuanzia mwaka 1844.
See, there's no Bible or spirit of prophecy that says, begin the four generations 160 years from 1844. If there was a specific statement that says that, they would have produced it.
Kama kulikuwa na kauli maalum inayosema hiyo, wao wangelitoa.
There's no statement that says 1846, because that's when Ellen White understood the Sabbath.
Hakuna taarifa inayosema 1846 kwa sababu hapo ndipo Ellen White alipoletewa Sabato.
So from Sabbath in in 1846 to the Sabbath crisis, the sealing in the last days, surely you must begin the 160 from there.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 1846 na mgogoro wa Sabato wakati wa mwisho. Kwa hiyo tuanzie hapo miaka 160, hakuna hicho kitu.
No such thing. If there was such a statement, they would present it.
Na kama kungekuwa na taarifa hiyo wangewasilisha.
Likewise, 1847, 1863.
Hivyo hivyo kwenye mwaka 1847 na 1863. Kwa hiyo naomba tuhakikishe tunaelewa kwamba haya yote ni uvumi tu.
So let's make sure we understand that all these dates are mere speculation. One reason why this Bible study is important, because we cannot base things on conjecturing.
Kwa sababu moja kwa nini somo hili ni muhimu ni kwa sababu hatuwezi kutegemea dhana tu.
Amen?
Amina.
Next point.
Inayofuata, point inayofuata, pia nimewasikia watu wachache wakihubiri wakijaribu kuhalalisha kwa nini wanatumia mwaka 1844, na uhalali wao ni kwamba ingawa tumepita vizazi vya nne, Kristo hataruhusu kizazi cha tano kifike mwisho.
I've also heard people, the few preachers, trying to justify why they use 1844. And their justification is, although we have passed the fourth generation, Christ is not going to allow the fifth generation to come to an end. If that were the case, then Christ would not have said that, you see my point?
Kama ingekuwa hivyo, basi Kristo hangesema hivyo. Unaona hiyo pointi yangu?
He would not, he will close probation in the third and fourth.
Yeye hangefunga kipindi cha majaribio katika kipindi cha tatu na cha nne, angesema cha tano na cha nne.
He would say fourth and fifth. So your justification doesn't make any sense.
Kwa hiyo uhalalishaji wao haufanyi chochote kile.
Let's see what they're saying here.
Hebu tuone wanachosema hapa.
Let me give you the whole trajectory of it.
Hebu nitakupa mwelekeo mzima wa hilo.
So we have 1844, right?
Kwa hiyo tuna mwaka 1844
Plus one generation is what?
ujumlishe na kizazi kimoja, maana yake ni miaka 40.
This is 40 years. What do we have?
Inakuja wapi?
We have 1884, right?
Tunapata 1884. Ndio?
Now, we go to 1884 plus 40.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye mwaka 1884 kujumlisha 40.
What do we have?
Tuna nini hapo?
So we have 1924.
Tunapata 1924. Ndio.
Okay, let's come over here.
Sasa tuje hapa.
So we have 1924 plus 40.
Tuna 1924 ujumlishe na 40.
So we have 1964.
Tunapata 1964. Njoo chini.
Come down. So we have 1964 plus 40.
Kwa hiyo tuna 1964 ujumlishe na 40. Tuna nini hapa?
What do we have? 2004.
2004.
So what they do now, they go like this.
Hiyo wanafanya nini hapa? Wanafanya hivi 2004.
2004. You see?
Unaona?
So I know whose sermons you've been watching.
Najua ni mahubiri gani unayowasikiliza.
I know whose sermons you're watching.
Najua unatazama wapi.
I won't expose you any further.
Nitakufichua zaidi.
Now we have 2044.
Sasa tuna 2044.
So now this is which generation?
Kwa hiyo hiki ni kizazi.
So this is the first generation.
Hichi ni kizazi cha kwanza.
This one is what? This is the second generation.
Hiki ni kizazi cha pili. Hiki ni kizazi cha ngapi?
What's this?
Hiki ni kizazi cha tatu.
Third generation. What's this one?
Hiki
This one is the fourth generation.
ni kizazi cha nne.
But we're living in 2026.
Je, tunaishi mwaka 2026.
Christ did not say fifth generation.
Yesu hakusema kizazi cha tano, ni cha nne.
It says fourth. So you can't say that this is your starting date because we are past the fourth generation.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hii ndio mnapoanzia, kwa sababu tumeshapita kizazi cha nne.
So that means this is pure speculation.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba ni dhana tu.
I'm going to show you two of three.
Nitakuonesha mbili kati ya tatu, nitakupa zote tatu zenye kauli zenye nguvu zaidi kwamba Kristo hatapita zaidi ya muda uliowekwa.
I'm going to give you all three potent statements to confirm that Christ is not going to go beyond the set time. When he gives a time, that is what he means.
Anapotoa muda humaanisha. Kila mtu nitakupa labda nne, acha nikupe moja kati ya nne.
Everybody, I'll give you maybe four. Let me give you one of the four. Let's go.
Twende pamoja kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 12.
Go with me to Genesis, no, go to Exodus chapter 12. Where are we going to?
Kitabu gani?
Exodus chapter 12.
Kutoka 12.
And I want you all to look with me at verse 41.
Na ninataka tutazame pamoja kwenye aya ya 41.
Exodus chapter 12.
Kutoka 12 na twende kwenye aya 41.
Exodus 12, and look at verse 41. Are we there, my friends?
Tuko pamoja.
Verse 41 says, watch carefully.
Aya 41, tazama kwa makini rafiki zangu, hii ni ya muhimu zaidi, haiwezi kupita.
Beloved, this is extremely important. Verse 41. It came to pass at the end of 430 years, even on when?
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430,
The self same day it came to pass, all the host of the Lord went out from the land of Egypt.
Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
On what day?
Katika siku gani?
The self same day.
Siku ile ile.
That means God gave a prophecy before.
Inamaanisha kwamba Mungu alitoa unabii kabla.
Where is the prophecy for this here?
Na unabii gani huo? Wa hiki kitu.
Where is a prophecy for this fulfillment?
Je, utimilifu wake uko wapi?
It's in Genesis 15.
Upo katika Mwanzo 15.
Go there with me.
Twende pamoja.
Go there with me.
Twende pamoja.
Genesis chapter 15.
Mwanzo sura ya 15.
This is what God said to Abraham.
Na ndicho Mungu alichokisema kwa Ibrahimu kwenye sura ya 15.
Chapter 15. Are you there, my friends? Are you there?
Tuko pamoja?
Chapter 15 of Genesis.
Sura ya 15 ya Mwanzo.
Look at verse 13.
Tazama mstari wa 13, mstari wa 13 na 14.
Verse 13 and verse 14. Are you there, my friends? Verse 13.
Tuko hapo rafiki zangu? Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
And God said unto Abram, know of a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, shall serve them, and they shall afflict them. How long? 400 years. And also that nation whom they shall serve will I judge, and afterward shall they come out.
Hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi.
Come out when?
Ni wakati gani huo?
The same day.
Ni wakati huo huo.
The same day.
Ni wakati huo huo.
The same day.
Siku ile ile.
That same day.
Siku ile ile.
That same day.
Siku ile ile.
The very same day.
Siku ile ile.
So now, what if God had given to Abraham a particular prophecy, but yet it didn't come to pass based on what God said?
Sasa vipi kama Mungu alikuwa amempa Ibrahimu nabii fulani, lakini usitimie kulingana na kile Mungu alisema?
Somebody lied.
Mtu alisema uongo.
Someone lied. And God cannot lie. Amen?
Mungu hawezi kusema uongo.
Give that to me. And God cannot lie.
Nipe hiyo. Na Mungu hawezi kusema uongo.
God cannot lie.
Mungu hawezi kudanganya.
I'll give you a second. Go to Galatians.
Nitakupa sekunde. Nenda kwenye Wagalatia.
Galatians.
Wagalatia.
Galatians chapter 4.
Wagalatia 4.
Galatians chapter 4.
Wagalatia sura ya 4.
Where are we going to now?
Tunakwenda wapi sasa?
Galatians chapter 4.
Wagalatia sura ya 4.
And I want you all to look at
Na nataka tutazame
all right, add to this scripture, Galatians
katika hili fungu la Wagalatia,
chapter 3, verse 16 and verse 17.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
You find also
Utakutana na pia
the 430 years.
na miaka 430.
God says 430 years.
Na Mungu hakusema miaka 431.
God didn't say 431. Are we together, my friends?
Mungu hakusema miaka 431.
No, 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 no. You just didn't get that.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hukuelewa tu hilo mpendwa.
Beloved, how many years did God say?
Mungu alisema miaka mingapi?
430 years.
Miaka 430.
On the self same day, the prophecy was fulfilled.
Siku hiyo hiyo unabii ulitimia.
So what if 430 years had passed?
Kwa hiyo vipi ikiwa miaka 430 ingepita?
Someone lied.
Anasema Mungu alidanganya.
And God cannot lie.
Na Mungu hawezi kusema uongo.
Not will not, cannot lie.
Sio, hawezi kusema uongo.
And this text says 430.
Na andiko linasema kwamba miaka 430 ni sawa hapa.
It's right there, 430. On the self same day. So my friends, follow me now, follow me now, follow me now.
Katika wakati huo huo. Sasa rafiki zangu, nifuate sasa.
If you take that principle, how can you preach that the fourth generation came to an end in 2004, and your justification is, well, we're in the fifth, and God is simply not going to allow the fifth to come to an end.
Nifuate sasa. Ukichukua kanuni hiyo, unawezaje kuhubiri kwamba kizazi cha 4 kitakoma mwaka 2004 na uhalali wako uko wapi? Tuko ndani ya kizazi cha, na Mungu hawezi kuruhusu kizazi cha 5 kuisha.
If that were the case, then God would have said the fifth generation.
Kama ingekuwa hivyo, basi Mungu angesema kizazi cha 5.
That's not what he said.
Hilo sio.
That means if this date is correct, 1844, your starting date, you must count 160 years to 2004.
Kwa maana hiyo, tarehe sahihi ya mwaka 1844 ndio tarehe ya kwanza. Ukiongeza miaka 160 inaishia miaka 2004.
That means Christ must close probation in this year and not 2005.
Kwa hiyo Kristo atafunga mlango wa rehema katika miaka hii na sio 2005, kwa sababu alimaanisha anachokisema.
All together, my friends? Because he means what he says. Pause right there.
Sasa ishia hapo.
Let's say December 31st.
Sasa nataka tuone Disemba 31, je, ni mwaka gani utakuwa mwanzo wa 2005?
What day would be the beginning of 2005? What day, based on our calendar?
Ni siku gani kulingana na kalenda yetu?
What day would be the beginning of the fifth generation?
Ni siku gani itakuwa ni mwanzo wa kizazi cha 5?
What day?
Ni siku gani?
January 1st, 2005.
Januari 1, 2005.
See?
Unaona?
So you can't tell me that we are past this date and this date is concrete.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba tumepita tarehe hii na tarehe hii halisi.
That's conjecture, speculation.
Hiyo ni dhana tu, uvumi.
Go to Galatians chapter 4.
Nenda kwenye Wagalatia 4.
Hold a point. Hold it, hold it. All right.
Ndio.
God
Mungu
is What's that word, my friends?
Neno gani rafiki zangu?
God is what? On time.
Mungu ni nani? Yuko ndani ya muda.
Amen.
Amina.
God is always on time.
Mungu siku zote huwa yuko kwenye muda.
Galatians chapter 4.
Wagalatia 4, rafiki zangu.
Beloved, look carefully.
Angalia kwa makini kabla ya kusoma.
Before I read that, did the Hebrews exodus Egypt, did they?
Je, Waebrania walitoka Misri?
Do their exodus typify anything in the last days?
Je, kutoka inamaanisha siku fulani katika siku za mwisho?
Put this down. The Exodus, watch carefully, the Exodus typifies
Ndiyo, kutoka. Tazama kwa uangalifu. Kutoka huonesha
which crisis, you think?
ni mgogoro gani?
Last days.
Mgogoro wa siku za mwisho.
Last days.
Siku za mwisho
It typifies the mark of the beast.
inamaanisha alama ya mnyama.
Crisis. Now, what text say that, my friends?
Sasa ni andiko gani hilo?
What text? Revelation, quickly.
Ufunuo 15.
Revelation chapter 15, verse 2 and verse 3.
Ufunuo 15 aya 2 na aya 3.
They sing the song of Moses.
Wanaimba wimbo wa Musa na mwanakondoo.
Amen. Who sing the song?
Ni nani wanaoimba wimbo wa Musa?
Those who got the victory over the beast, his image, over his mark.
Ni wale walioshinda juu ya mnyama na sanamu yake na alama yake, wanaimba wimbo wa Musa.
They sing the song of Moses. Once they left Egypt, did they sing a song?
Je, Misri hawakuimba wimbo huo?
A song of deliverance.
Je, wimbo wa kuokolewa?
Was God on time?
Je, Mungu hakuwa kwenye wakati?
So God will be what?
Kwa hiyo Mungu atakuwa kwenye wakati, wakati wa siku za mwisho.
On time in the last days. So 1844 could not be your starting date for four generations, 160 years.
Hiyo mwaka 1840 haiwezi kuwa mwanzo wako. Tarehe ya vizazi miaka 160.
That's speculation.
Miaka hiyo ni uvumi.
Okay, where are we going to now, my friends?
Tuendelee sasa. Je, tunaelekea wapi?
Galatians.
Wagalatia.
What chapter?
Sura gani?
Look carefully. The Bible says, but when the fullness, when the what?
Angalia makini. Wagalatia 4:4.
When the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa chini ya mwanamke, chini ya sheria.
Was the first advent late or on time?
Je, ujio wa kwanza wa Kristo ulichelewa, ulikuwa kwenye kwa muda?
Beloved, watch carefully.
Tazama kwa makini rafiki zangu.
Without us going in depth, I want to ask you a question. What year was Christ born?
Je, mwaka gani Yesu alipozaliwa?
We know it.
Tunafahamu.
What year was Christ born?
Ni mwaka gani Yesu alizaliwa?
4 BC.
Mwaka wa 4 kabla ya Kristo.
4 BC, right? 4 BC. Follow me. Just follow me. 4 BC, right?
Nifuate. Ni mwaka wa 4.
Was he on time?
Je, alikuwa kwenye muda?
4 BC. Watch carefully. 4 BC. How old was Christ when he was baptized?
Je, Yesu alibatizwa na umri gani?
30, 30, 30, 30.
Miaka 30. Miaka 30.
So now, what year was he baptized in?
Kwa hiyo sasa alibatizwa mwaka gani?
27.
Mwaka 27.
What confirmed 27 AD?
Nini inathibitisha hicho kitu?
The year he was born.
Ni mwaka aliozaliwa.
What if he was born 5 BC?
Je, itatokea nini kama angezaliwa mwaka wa 5 kabla ya Kristo?
What if he was born earlier or later?
Je, ingetokea nini kama angezaliwa kabla au baada?
It would fall in the year AD 27.
Ingeanguka mwaka wa 27.
Why?
Kwa nini?
Because the priest who begins the work in the sanctuary must be how old?
Kwa sababu kuhani aliyeanza kazi ya patakatifu alikuwa atakiwa na umri gani?
Must be how old?
Lazima awe na umri wa miaka 30.
30. So Christ's birth at the first advent had to be on.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Kristo katika ujio wake wa kwanza ilikuwa kwa muda, isingeweza kuwa mapema au baadaye, kwa sababu kuhani lazima awe na miaka 30.
It couldn't be earlier nor later, because the priest must be 30. And way back in Daniel, the Messiah comes in AD 27.
Na huko nyuma kwa Danieli, Masihi atakuja mwaka 27 baada ya Kristo.
He must be born on time.
Lazima azaliwe katika wakati kuja kwa kwanza.
First advent. That means the second advent must be.
Hiyo ina maana kwamba ujio wa pili lazima uwe katika muda.
Put it down.
Weka chini hii.
Put it down, friends.
Weka hii rafiki zangu. Kuja mara ya pili lazima kuwe katika wakati.
Second advent must be on time. Must be on time.
Lazima iwe katika wakati.
Even the mark of the beast
Hata alama mnyama lazima ifike kwenye wakati.
must be on time. Has to be on time.
Lazima iwe kwenye wakati.
And that's why, again, I say this whole idea of speculating with these dates is all speculation, because that means Christ wasn't on time.
Na hiyo ndio maana nasema kwamba hii dhana ya kudhania na hii tarehe ni uvumi. Kwa sababu Kristo alikuwa kwenye wakati.
You're preaching then that Christ was not on time and that he doesn't mean what he said.
Unahubiri basi kwamba Kristo hakuwa kwenye wakati na kwamba haimaanishi anachosema. Rafiki zangu, angalieni jinsi hivi ilivyo hatari.
My friend, look how dangerous this is. Since Christ says in the Ten Commandments, which document?
Kwa kuwa Kristo anasema katika amri 10 ambazo zinaeleza ni amri gani hizo?
The Ten Commandments.
Amri 10, kufungwa kwa mlango wa rehema ni kizazi cha 3 na cha 4.
I will close probation in the third and fourth. If he doesn't do it,
Kwa hiyo kama hafanyi hivyo,
that means the second commandment is a lie.
amri ya pili ni uongo.
You see where I'm going with that?
Je, unaona naelekea wapi?
So when he said the seventh day is a Sabbath, you can choose the first day for yours, the fifth day for yours, the third for yours.
Kwa hiyo aliposema siku ya saba ni Sabato, hawezi kuchagua siku ya kwanza kwa ajili yako, siku ya tano kwa ajili yako, siku ya tatu kwa ajili yako.
So everything in the Ten Commandments has to be specific.
Kwa hiyo kila kitu katika amri 10 lazima kiwe maalum.
There's no variation.
Hakuna kutofautiana.
Amen? All right.
Amina. Tuko wapi sasa?
Where are we now? So how many examples I gave you?
Kwa hiyo mifano mingapi nimetoa?
You must be on time. 2.
Miwili.
You want a third one?
Je, unahitaji watatu?
No.
Hapana.
You want too much.
Unahitaji zaidi?
Oh, you want 4? You want 2 more.
Je, unahitaji 4?
Okay, go to Acts 17.
Sawa, nenda Matendo.
Where are we going to?
Matendo ngapi?
Acts 17.
Matendo 17.
Beloved, you want too much.
Je, unahitaji nyingi rafiki zangu?
All right, let's move on.
Sawa? Sawa, twende.
Oh, okay, you want Acts 17. Go to Acts 17.
Unahitaji 17 26.
In Acts 17, I want you all to look at verse 26.
Kwenye Matendo 17 nataka tutazame aya 26, mstari 26 unasema kwamba Mungu ameweka kikomo cha wakati duniani.
Verse 26 says, God has set a time limit on this earth. And God has put in a time limit, and that time limit, the Bible says, he has set bounds.
Na Mungu ameweka kikomo cha wakati, na kikomo hicho cha wakati Biblia inasema kwamba ameweka mipaka.
So, beloved, I'm going to pause right there, and then I'm going to transition.
Kwa hiyo mpendwa, nataka nishie hapa na nihame.
So this study was based on the third and fourth generations, all right?
Kwa hiyo utafiti huu ulijengwa kwenye kizazi cha tatu na cha nne. Sawa?
As you can see, trying to find the starting date is speculative at best, because the Bible and Spirit of Prophecy do not tell us what date to begin with.
Na sasa tunavyoona, kujaribu kupata tarehe ya kuanza ni kubahatisha kwa Biblia, kwa sababu Biblia na roho ya unabii hazitambui tarehe ya kuanza hiyo.
So anybody you hear preach this, it's all speculation.
Kwa hiyo mtu yoyote unayemsikia na ubili ni uvumi.
Ask them, where in the Bible and Spirit of Prophecy do you find this date to begin the four generations?
Waulize ni wapi katika Biblia na roho ya unabii mnapata tarehe ili kuanza vizazi vinne?
Where do you find that?
Unapata wapi?
Where do you find that? It's not there.
Haipo.
So it's your opinion.
Haipo. Hayo ni mawazo yako, na tupo karibu na mwisho.
And we're too close to the end to be preaching opinions.
Kwa hiyo kuhubiri maoni,
I used to cover this years back, but as I'm sharpening
niliwahi kuzungumza miaka michache, lakini ninapoendelea ninatambua siwezi kurudia kitu kwa sababu
the sword, I realize I can't simply repeat something because other people have said it.
watu wamesema.
Now, you said earlier, plus and minus.
Sasa ulisema mapema kujumlisha na kutoa.
Where is plus and minus years in the Ten Commandments?
Je, kujumlisha na kutoa iko wapi kwenye amri 10 za Mungu?
Where's plus and minus in the Ten Commandments?
Unaipata wapi kujumlisha na kutoa kwenye amri 10 za Mungu?
It's not there. God is always what?
Haipo.
On?
Kwa hiyo Mungu wakati wote yupo katika muda.
He's always on time. You don't get around. On time. That means the mark of the beast will be on time.
Yuko katika muda. Hiyo maanisha alama ya mnyama kwenye muda, kuja kwa pili kwenye muda.
Second coming on time. Do we have anything more concrete? Yes, we do. The 6,000 years.
Je, tuna kitu kingine zaidi?
Everybody, go to Genesis chapter 1.
Miaka 6000. Kila mmoja twende kwenye kitabu cha Mwanzo 1.
Watch this now. Let's study the 6,000 years.
Tazame hiki kimoja. Sasa tusome miaka 6000.
Let us study
Somo letu liwe miaka
the 6,000 years.
6,000.
Let's see if we can find something way more concrete, direct, succinct from Bible and Spirit of Prophecy.
Sasa naomba tuone kama tunaweza kupata kitu kizuri kwenye Biblia na roho ya unabii.
Okay? God will close probation in the 6,000 years.
Mungu atafunga mlango wa rehema kwenye miaka 6,000.
Put that down. Probation closes.
Weka hiyo chini. Muda wa kufungwa rehema,
Probation closes
kufungwa kwa mlango wa rehema
in the 6,000
itakuwa kwenye miaka 6,000.
years. Now, please do not hold me to my preposition.
Sasa tafadhali usinishikilie kwenye kihusishi katika hii sehemu.
In. At. In. At. Amen? All right, let's move on.
Sawa?
Let's prove this now, friends.
Tuendelee.
Let's prove this. I want you all to begin in the beginning.
Nataka tuthibitishe hili. Nataka nyote muanze Mwanzo.
Watch carefully. Let's go to Genesis chapter 1. By the way, in Genesis
Naomba tuanze Mwanzo sura ya kwanza. Hata hivyo, kwenye Mwanzo sura ya pili,
chapter 2, how many days did God use to create the world?
alitumia siku ngapi Mungu kuumba ulimwengu?
Put it down. In chapter 1 of Genesis, it was 6 days
Weka hiyo. Katika sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo kulikuwa na siku 6 za uumbaji.
of creation. How many? 6 days of creation.
Siku ngapi? Siku 6 za uumbaji.
And Genesis 2, 2 and 3 says, and on the seventh day, God ended his work.
Na kwenye Mwanzo 2:2 na 3 wanasema kwamba na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake.
Put that down.
Weka hiyo.
Seventh day,
Siku ya 7
for short, the end. For short.
kwa kifupi ni mwisho.
For short, the end.
Kwa kifupi ni mwisho.
On the seventh day,
Na siku ya 7 ni mwisho.
on the seventh day, the end.
Na siku ya 7 ni mwisho.
So this is a template.
Sawa? Kwa hiyo hicho ni kiolezo kazi.
6 days, labor. Put it down. 6 days,
Siku za kazi
Jesus works.
ni siku 6 Yesu alizofanya.
All right? And on the seventh day,
Sasa na siku ya 7
Jesus rested.
Yesu Alipumzika.
Work ended.
Alifanya kazi kwa siku 6 akapumzika.
And that is the biblical template. Now, let's see how this applies to the last days.
Na hiyo ni Biblia. Sasa hebu tuone jinsi hivi vinavyotumika katika siku za mwisho.
Go now to 2 Peter as one witness.
Nenda kwenye Petro wa pili kama ushahidi wa kwanza.
2 Peter chapter 3. Where are we going to, my friends?
Petro wa pili sura ya 3. Wapi rafiki zangu?
2 Peter chapter 3. And we are going to begin in verse 3 to verse 10.
Petro wa pili. Na tunakwenda kuanza kwenye aya 3 na aya 10.
And what we're going to see is one day represents 1,000 years.
Na tunatakwenda kuona ni kwamba siku moja humaanisha miaka 1000.
One day.
Siku moja.
One day represents
Siku moja humaanisha
1,000.
miaka 1000.
Let's go. 2 Peter chapter 3.
Sasa twende Petro wa pili 3.
Where are we going to, my friends?
Tunaanzia wapi rafiki zangu?
Come on, where are we going, my friends? 2 Peter chapter 3.
Tunaenda wapi? Njoo.
Look carefully at verse 3.
Petro wa pili 3.
Knowing this first, there shall come in what days?
Tazama mstari wa 3. Mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho.
Okay, everybody, come on, come on, come on. Focus, focus. Talk to me, talk to me.
Njoo, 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 kila mmoja zungumza nami.
I want to make sure we're together here because this is very imperative.
Nataka niwaoneshe kwamba tuko pamoja, kwa sababu hiki ni muhimu sana.
Knowing this first, there shall come in what days?
Wakijua ya kwamba watakuja siku za nini?
Last days scoffers, walking after their own lust, and saying, where's the promise of his coming?
Siku za mwisho, wakijua na kudhihaki, wenye kudhihaki, na kusema iko wapi ahadi ya kuja kwake?
So what is the theme of this section here? The second coming. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the what?
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vimekaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
The beginning of creation. Underscore creation. So do you realize how the second coming is linked to creation?
Wekea mstari kuumbwa. Je, umeona jinsi ambavyo ujio wa pili wa Kristo umeunganishwa na kuumbwa?
Come to verse, skip on down to verse 7.
Twende kwenye
But the heavens and the earth which are now, by the same word are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men.
aya 5 ya 7. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, na neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Look at verse 8. But, beloved, be not ignorant of this one thing, that one day, how many days?
Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba siku moja, siku ngapi?
One day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day.
Siku moja ni kama siku 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
All together. One day from where?
Tuko pamoja? Kwa siku moja wapi?
How do you know from creation?
Tunajuaje kwenye uumbaji?
Context in verse 5. Verse 4.
Context kwenye aya kwenye aya 5, kwenye aya 4 na 5.
Context, verse 4, creation. So one day from creation is as 1,000 years as it relates to the second coming of Christ.
Kwa hiyo siku moja kwenye uumbaji ni sawa na miaka 1000 ukiunganisha na ujio wa pili wa Kristo.
Verse 9, the Lord isn't slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but all should come to repentance.
Aya 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
But the day of the Lord will come.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Do you see it now? Come when?
Umeona hicho kitu?
One day is as 1,000 years.
Wakati gani huo? Siku moja ni sawa na miaka 1000.
One day from where? Creation. So that means the second coming of Christ will come after how many days?
Siku moja kwenye uumbaji. Sasa inamaanisha kwamba ujio wa pili wa Kristo utakuja baada ya siku ngapi?
How many years?
Siku ngapi?
After 6 days, 6,000 years.
Baada ya siku 6, miaka 6,000.
Hold on, my friends. Hold on, hold on.
Subiri rafiki zangu, subirini, subirini, subirini.
I want you all to note this. I want Safe to Serve to be very intelligent as it relates to the Bible.
Nataka nyote mzingatie. Nataka Safi to Sabdi muwe na akili mnaposikiliza Biblia.
Here is one witness, verse 8.
Hapa ni shahidi wa kwanza katika mstari wa 8, siku ni kama miaka 1000 tangu uumbaji.
A day is as 1,000 years from creation. Put it down.
Andika hiyo.
One day points 1,000 years from creation.
Siku moja ni sawasawa na miaka 1000 katika uumbaji.
That's key. From where?
Hiyo, huo ni ufunguo.
From where?
Kutoka wapi?
From creation.
Kwenye uumbaji.
I want you all to note that. Please put that down.
Nataka nyote mzingatie hilo. Tafadhali andika, kwa sababu baadaye
Because later on, when we are challenged in the courts, in the public arena, I want you all to know how to defend your faith.
kuhusu wakati tutakaposumbuliwa kwenye mahakama tuwe na kitu cha kujitetea.
One day represents 1,000 years from creation.
Siku moja humaanisha miaka 1000 kwenye uumbaji.
And your first witness, your first witness, your first witness
Na shahidi wa kwanza, shahidi wa kwanza, shahidi wako wa kwanza
is 2 Peter chapter 3.
ni Petro wa pili 3.
But remember, we need 2 or 3 witnesses so every word can be established.
Lakini kumbuka tunahitaji mashahidi wawili au watatu ili kusudi neno liweze kuthibitishwa.
Watch carefully.
Angalia kwa makini.
Let's find a second witness to this.
Leta tutazame shahidi wa pili.
Do you remember when God made Adam?
Je, unakumbuka Mungu alipomfanya Adam?
And God says, of all these trees you may freely eat, but of this one, stay far from it.
Na Mungu alisema kwamba yote haya mnaweza kula, lakini huu kaeni mbali msile.
Don't eat it. In the day, in the day, in the day that you eat thereof, you shall surely die.
Katika siku hiyo, katika siku hiyo, katika siku hiyo mtakapokula matunda yake, hakika mtakufa.
You See it now?
Unaona hiyo kitu?
Did God mean what he said?
Kwa hiyo Mungu alimaanisha alichokisema.
Did Adam and Eve drop dead that very 24 hours?
Je, Adam na Hawa walikufa katika siku ya masaa 24?
They lived. He didn't have more children.
Hapana.
So did God lie?
Je, Mungu alidanganya?
Because a day represents 1,000 years from.
Kwa sababu siku moja inamaanisha miaka 1000 kutoka kwenye uumbaji. Kutoka wapi?
That's it. That's it, my friends.
Ndivyo hivyo marafiki zangu, ndivyo hivyo rafiki zangu.
That's it. So that's how you prove now you have 6 days of creation, 6,000 years in the plan of salvation.
Kwa hiyo ndio kuthibitisha kwamba miaka 6, siku 6 za uumbaji ni miaka 6000 katika mpango wa wokovu.
Go to Genesis chapter 2.
Nenda kwenye sura ya Mwanzo 2 tuthibitishe.
Let's confirm. Second witness.
Shahidi wa pili.
Save to serve. We have to be intelligent.
Serve to serve, lazima tuwe na akili.
It's 2026.
Ni mwaka 2026.
My friend, I'm sharpening my sword.
Rafiki zangu, mimi ninatoa mpango wangu.
You think I'm going to leave any one of you behind?
Unafikiri nitamwacha yote nyuma?
You either enjoy or you run away from Save to Serve.
Ama unafurahia au unakimbia kutoka Serve to Serve?
Amen. All right, your second witness.
Amina. Ndiyo shahidi wa pili.
Second witness. What is it, my friends?
Shahidi wa pili ni rafiki zangu,
Genesis chapter 2
Mwanzo sura ya 2
and verse 16 and verse 17.
na aya 16 na aya ya 17.
In the day you eat,
Katika siku hiyo utakapokula,
the day
siku
you eat, which means the day you disobey, you what?
utakapokula, hiyo alimaanisha siku utakapoacha kutii, utafanyaje?
You die. The day you disobey, you
Unakufa. Siku utakapokula utafanya nini?
shall what? You shall surely die.
Utakufa. Utakufa hakika.
Did God lie?
Je, Mungu alisema uongo?
Go now to chapter 5 of Genesis.
Nenda kwenye Mwanzo 5.
Genesis chapter 5. Let's see how old Adam was when he died.
Mwanzo 5. Sasa tuone, je, umri ulikuwa ni upi kwenye mstari wa 5.
Look at verse 5. Bible, Adam
Siku zote za Adamu alizoishi alikuwa na umri gani?
died. How old was he?
Alikuwa na miaka 930.
930 years. So from creation, a day represents 1,000 years.
Kwa hiyo kutoka kwenye uumbaji siku ni sawa na miaka 1000.
All together? All right.
Tuko pamoja? Sawa.
All right, friends. I told you, if you made the sacrifice today and come to Bible class, you will not regret it.
Sawa. Nilikwambia ukijitoa leo darasani na kuja kujifunza kwenye Biblia hautajuta, hautajuta.
You will not regret it. Okay?
Ndio?
6 days of creation, 6,000 years.
Siku 6 za uumbaji ni sawa na miaka 6000.
Put it down now. For 6 days, I'm going to rewrite it, please.
Weka hiyo. Kwa hiyo siku 6. Nataka niandike kitu.
6 days.
Siku 6.
6 days of creation
Siku 6 za uumbaji
means what now? 6 days.
ni sawa na nini? Ni sawa na nini?
6,000 years.
Ni sawa na miaka 6000
For salvation.
kwa ajili ya wokovu.
Do you see it? One day.
Unaona hii? Siku moja.
On the one day.
Siku moja.
Make sense?
Inaeleweka?
Which was the seventh day.
Ni siku ya 7.
What happened? Work what?
Kilitokea nini?
Work ended.
Kazi iliisha.
Work ended. I like ended and ceased.
Kazi iliisha.
The end.
Ninapenda iliisha.
So these two go together.
Kisha hivi vitu vinaenda pamoja.
All right? That means one day, now we have 1,000
Sawa? Sawa, hiyo manake siku moja ni sawa sawa na miaka 1000.
we spend. Where?
Tutatumia pale tulipo, tutatumia mbinguni miaka 1000.
We spend in heaven. These go together. That means God will close probation after 6,000 years.
Hizi zinaenda pamoja. Hiyo inamaanisha Mungu atafunga mlango wa rehema mwisho wa miaka 6000.
My friends, watch this carefully.
Tazama rafiki zangu,
When God made Adam and Eve, Father in heaven, help me to nail this in the name of Jesus.
wakati Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, Baba mbinguni, nisaidie kugomelea msumari kwa jina la Kristo.
For Christ's sake, amen.
Amen.
When God made the world in 6 days of creation, did God work on the seventh day?
Wakati Mungu alipoumba ulimwengu katika siku 6, je, Mungu alifanya kazi siku ya 7?
Did he work on the seventh day?
Je, alifanya kazi siku ya 7?
That means 6,000 years in the plan of salvation.
Alipumzika. Hiyo ina maana miaka 6,000, miaka ya mpango wa ukombozi.
If he doesn't accomplish the work at the end of 6,000, that means he would have to work on the seventh.
Kama hatakamilisha kazi katika mwisho wa miaka 6,000, hiyo ina maana kwamba atalazimika kufanya kazi siku ya Sabato.
That means God must be on.
Hiyo Mungu lazima awe katika muda.
He has to be on time.
Lazima awe katika muda.
He has to be on time. He has to be on time.
Lazima awe katika muda.
Lazima awe katika muda,
Because if he's not on time, after 6,000 years, that means he worked on the Sabbath.
kwa sababu ikiwa hatakuwa katika muda katika miaka 6,000, hiyo ina maana kwamba anafanya kazi siku ya Sabato,
And the very Sabbath, the devil must keep.
na hiyo Sabato ile ambayo shetani lazima aitunze, hataki kuendelea.
He won't keep. You all missed that one. The devil has been keeping, the devil has been breaking every single Sabbath.
Ibilisi amekuwa akishikilia, Ibilisi amekuwa akivunja Sabato kila wakati.
Every Sabbath, the devil has been breaking.
Kila Sabato shetani amekuwa akivunja, na ile ambayo hana chaguo lazima itunze.
And the one that he has no choice, he has to keep, quote unquote, has to keep, because nobody will be around for him to tempt, so he can work.
Nukuu, nukuu na nukuu, lazima aitunze kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa karibu na kujaribiwa.
If Christ doesn't accomplish the work in 6,000 years, the Sabbath he must keep, he will not keep.
Hivyo Yesu atakamilisha kazi hii katika miaka 6,000. Sabato ambayo lazima itunze hataitunza.
So he has to accomplish the work in 6,000 years, just as he created in 6 days.
Kwa hiyo ni lazima akamilishe kazi katika miaka 6,000, ni kama alivyoumba ulimwengu katika siku 6,
And he didn't work on the Sabbath at creation.
na hakufanya kazi siku ya saba ya uumbaji.
That means probation cannot go into the 7,000 year.
Hiyo ina maana kwamba mlango wa rehema hauwezi kuendelea mpaka miaka 7,000.
And the seventh thousandth year begins one day after the end of 6,000 years.
Na mwaka 7,000 huanza siku moja baada ya miaka 6,000.
So that means it is more likely that God cuts the work short than to go beyond the 6,000 year marker.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba Mungu akafunga kazi yake zaidi kutokuendelea miaka 6,000.
You all missed that.
Hiyo iko hivyo.
It's more possible he cuts the work short and come before 6,000 years than go beyond the 6,000 years.
Inawezekana zaidi akafupisha kazi yake na akamaliza kabla ya miaka 6,000 kuliko kuendelea zaidi ya miaka 6,000.
That means he would have worked on the Sabbath.
Hiyo ina maana kwamba Mungu atafanya kazi na Sabato, na hiyo ni kufuru mdomoni pake.
And it sounds blasphemous coming from my mouth. I could be wrong.
Naweza kuwa nimekosea.
That's what I see. What do you see?
Hilo ndilo naloliona. Unaona hilo?
So now, Lord have mercy.
Sasa Bwana tuhurumie.
As in the four generations, you realize the preachers had no concrete starting date.
Kama kwenye vizazi vinne unatambua kwamba wahubiri hawakuwa na tarehe halisi ya kwanza, zimeenea kila mahali, 1844, 1846, 1847, ziko kila mahali.
They're all over the place. 1844, 1846, 1847, they're all over the place. Not so for the 6,000 years.
Sio hivyo kwa miaka 6,000.
We have definitive markers.
Tuna alama dhahiri.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you sure we're together?
Je, una uhakika tuko pamoja?
Everybody, I want you all to look on the screen now.
Sawa, kila mmoja. Nataka nyote mfanye hiyo katika, mtazame katika screen.
Let's see what Sister White says. Oh, I have so much to share.
Hebu tazama anachosema Ellen White.
Past that. I have no time.
Unasema roho, hapana pastor, sina hiyo.
This is the book, Great Controversy.
Hiyo ni pambano kuu.
These are 7 times different pages where Sister White writes, probation will close in 6,000 years.
Hii ni mara 7 zaidi katika kurasa tofauti nabii wa Mungu alizungumza. Mlango utafungwa katika miaka 6,000.
That's number one.
Hiyo namba 1.
Number two, listen, watch her language.
Namba 2.
Her language. The great controversy between Christ and Satan that has been carried forward for nearly 6,000 years is soon to come to a close.
Tazama lugha yake, pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambao limeendelea kwa karibu miaka 6,000 liko karibu kuisha.
Next statement, she says, watch carefully.
Kauli ya pili alisema, tazama, chini ya umbo jipya mwasi mkuu anaendelea na vita vyake dhidi ya Mungu iliyoanza mbinguni karibu.
Under a new disguise, the great rebel carries on his warfare against God, begun in heaven for nearly. Next quote.
Nukuu inayofuata, kwa miaka 6,000 mzozo umekuwa ukiendelea.
For 6,000 years, the great controversy has been in progress. Next statement.
Kauli inayofuata, kwa miaka 6,000 kazi ya shetani ya uasi.
For 6,000 years, Satan's work of rebellion, etc.
Na inaendelea.
Next statement.
Kauli inayofuata, kwa miaka 6,000 inayofuata ya mwisho, kazi ya shetani ya uharibifu imekamilika milele.
For 6,000 years. Next, last one. Satan's work of ruin is forever ended. For 6,000 years, he has wrought his will.
Kwa miaka 6,000 ametimiza mapenzi yake, kwamba inamaanisha kwamba hawezi kuzidi miaka 6,000.
That means he will not go beyond 6,000 years. Do we have any markers for this?
Je, tuna alama nyingine yoyote kwa hili?
Okay.
Sawa.
The first marker, Sister White says, you know what?
Alama ya kwanza, Nabii White anasema, unajua nini?
I won't give you the event. Okay. The baptism.
Sitakupa tukio hilo. Sawa. Ubatizo, weka ubatizo.
Put it down. The baptism of Jesus.
Ubatizo wa Yesu
What year was that?
ulikuwa mwaka gani?
What year?
Ulikuwa mwaka gani?
This is AD 27.
Ilikuwa ni mwaka wa 27 AD.
The baptism of Christ.
Ubatizo wa Kristo.
Sister White says that brought us to 4,000 years.
Nabii wa Mungu anasema kwamba hiyo ilituleta kwenye miaka 4000.
So here we have something specific in the spirit of prophecy that confirms a date and event in the 6,000 years time period.
Kwa hiyo tuna kitu maalum cha unabii ambapo inathibitisha tarehe na tukio kwenye miaka 6000.
So this is not speculation, amen?
Na usio uvumi, amina.
Not my opinion.
Na sio mawazo yangu, na hiyo iko ndani ya roho ya nabii.
It's in the spirit of prophecy. Inspired writings. AD 27 is right there.
Imevuviwa. Mwaka 27 AD iko hapa, itufikisha kwenye miaka 4000 ya mpango wa ukombozi.
It brought us to 4,000 years in the plan of redemption. 4,000.
Sawa?
Okay, math time. So what is 4,000 from 6,000?
Weka nyingine. Kwa hiyo kiasi gani cha miaka 4000 kutoka 600?
2,000. So how much must we add to this?
Tuongeze muda gani?
So 27 plus what now? So 27 plus
27 27 kujumlisha 2000,
2,000.
miaka 2000.
What do we have now?
Tunakuja wapi?
So we have 2,000,
Tunakuja 2000,
2,000 and
2000,
2,027.
2027.
All together, my friends?
Pamoja na marafiki zangu.
So this would be how many years now?
Kwa hiyo itakuwa miaka mingapi sasa hii?
6,000
Miaka 6000.
years. What year are we living in now?
Tunaishi mwaka gani sasa?
Lord have mercy.
Bwana tuhurumie.
I could be wrong.
Ninaweza kuwa nimekosea.
Now hold on.
Sasa subiri.
If I am wrong, then that's wrong.
Kama nimekosea basi hiyo haiko sahihi.
Because I didn't write 27 AD is 4,000 years.
Kwa sababu sikuandika mimi 27 BK miaka 4000, sikuandika hicho.
I didn't write that. And 4,000 from what?
Na miaka 4000 kutoka wapi?
6,000.
Kutoka miaka 6000.
And 4 from 6 is 2.
Na ne kutoka 6 ni 2.
So 27 plus 2,000 is 2027.
Kwa hiyo 27 ukijumlisha na 2000 ni 2027.
That's 6,000 years.
Kwa hiyo ni miaka 6000.
Let's go to another one.
Tuende kwenye kitu kingine.
All right.
Sawa?
Now she mentions the crucifixion.
Sasa alizungumza kuhusu habari ya kusulubiwa kwake.
What year was Christ crucified in?
Yesu alisulubiwa mwaka gani?
Crucifixion of Jesus.
Kusulubiwa kwa Kristo.
What year, my friends?
Ni mwaka gani rafiki zangu?
What year? 31.
Ni mwaka 31 AD, na sasa tuna AD 31.
So we have AD 31. And then she says that date brings us to 4,000 years.
Na kisha anasema tarehe hiyo hiyo inatufikisha kwenye miaka 4000. Kwenye skrini tazama.
On the screen right there. It's right there.
Tazama.
In the midst of the week, Christ shall cause the sacrifice and oblation to cease.
Katikati ya juma atakomesha dhabihu na kafara katika mwaka gani?
In AD when?
Wa 31.
31. With the great sacrifice offered upon Calvary ended that system of offering which for 4,000 years had pointed to that event.
Dhabihu iliyotolewa Calvary ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambazo kwa muda wa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa tukio. Kwa hiyo ina maana kwamba dakika Adamu alipotenda dhambi, miaka 6000 ilianza.
That means the minute Adam sinned, the 6,000 years began. Once Adam sinned,
Mara Adamu alipotenda dhambi,
the 6,000 years began.
miaka 6000 ilianza.
Once Christ slew the first lamb to cover Adam and Eve spiritually and to cover them literally with coats, the 6,000 years began.
Mara moja Kristo alipochinja mwanakondoo wa kwanza ili kumvika Adam na Hawa kiroho na kufunika kihalisia kwa makovu, ni miaka 6000 ilianza.
And when Christ came and died, she says, this is how many years?
Kristo alipokuja na kufa, anasema ni miaka mingapi? Miaka 4000.
4,000.
Hebu sasa hesabu.
Calculate now. So now we should add 31 plus
Kwa hiyo sasa tunapaswa kuongeza 31 ukijumlisha na 2000.
2,000. What do we have?
Tunapata nini?
2,031, which give us how many years?
2031, ambayo inatupa miaka mingapi? Miaka 6000. Sawa?
Just for a passing point, where do we spend the next 1,000 years?
Kwa muda mfupi, wapi tunatumia miaka 1000? Ni mbinguni.
In heaven.
Ni maandishi gani hayo?
What text is that? I'm not finished.
Sijamaliza.
I'm not finished. Where do we spend
Je, tutatumia wapi
the last
miaka 1000 iliyosalia?
1,000 years? Where?
Wapi?
The last 1,000 years.
Miaka 1000 tutatumia wapi?
This is Revelation chapter 20.
Hii ni Ufunuo 20.
All of it, the whole chapter.
Sura yote mbinguni.
Okay? That's in heaven. Even the devil will be forced to keep that Sabbath.
Hata shetani atalazimika kuitunza sabato hiyo.
Hold on, preacher, hold on.
Subiri, subiri mhubiri.
The 1,000 years.
Sawa?
All right?
Miaka 1000.
Let's come back here.
Sasa turudi hapa.
So we have, give me some microphones, preacher.
Kwa hiyo
I have two hands here.
mpatie microphone mhubiri.
So here we have 2027 to 2031.
Nina mikono hapa. Kwa hiyo 2027, 2031.
Let's put those dates here now.
Hebu tuweke tarehe hizo hapa. Sasa 2027
2027 So we have 2027 to 2031 equals how many years?
Kwa hiyo tuna 2027 na 2031. Hii ni miaka 6000.
6,000 years. May I ask a question?
Uliza swali.
Let's take 2031.
Hebu tuchukue 2031.
When does the last 1,000 year begin?
Kwa hiyo ni wakati gani ambapo miaka 1000 inaanza?
What day? What day would the last 1,000 years begin?
Ni tarehe ipi? Je, ni muda upi ambapo miaka 1000 inaanza?
January 1st, 2032.
Ni Januari 2032.
If this is correct, you're not hearing this?
Kama hiyo ni sahihi, tusikie hii.
If this is correct,
Kama hiyo ni sahihi,
if this is correct,
kama hiyo ni sahihi,
we can pass 2031.
hatuwezi kuvuka 2031.
Because then you move over into the first day of the next 1,000 years.
Kwa sababu ukihamia kwingine, tarehe ya kwanza ya miaka 1000,
Forget about fifth generation.
acha kusoma habari ya kizazi cha tano, usichanganye.
Don't mix the both. Don't mix both. All right.
Usichanganye vyote viwili. Sawa?
You enter now in the first day, second day, third day, first week of the next 1,000 years.
Sawa, unaingia kwenye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ya miaka 1000 ijayo.
I hope I'm wrong.
Natumaini nimekosea.
Because if this is correct, we're in trouble.
Kwa sababu ikiwa ni sahihi ni changamoto.
We're in trouble on one hand because we aren't ready.
Na kama shida kwa upande mmoja
And it's a great thing on the other hand for those who are ready.
na jambo zuri kwa upande mwingine kwa wale walio tayari, sababu tutamuona mfalme.
Because we shall see the King. That means we have how many years? We have at least 5 years left.
Ina maana tuko wangapi? Tumebakiwa na miaka 5 angalau.
Now stop right here.
Na sasa sisemi hapa, ninashiriki nanyi kabla sijaendelea zaidi.
I'm going to share with you before I go any further, two separate
Vitu viwili tofauti,
emotions.
hisia mbili tofauti.
Number one, do you know some people would say, we're so close, and they get sad?
Ya kwanza, unajua baadhi ya watu wangesema tupo karibu sana na wanahuzunika.
We're so close to the end, and they actually get sad.
Tunakaribia kufikia mwishoni na wanahuzunika.
Why are they sad?
Kwa nini wanahuzunika?
They don't want to leave.
Hawataki kuondoka.
They don't want to leave.
Hawataki kuondoka.
Not even that. They don't want to leave.
Sio hicho tu, hawataki kuondoka.
They enjoy this place because it's a familiar place.
Wanafurahia mahali hapa kwa sababu ni mahali ambapo wanaona ni sawa.
They don't want to leave.
Hawataki kuondoka.
Now watch this. Watch this.
Sasa angalia hii, angalia hii.
Watch this. The second emotion is this.
Tazama hii. Hisia ya pili ni hii.
Who wrote in the book Great Controversy?
Ni nani aliandika kitabu Pambano Kuu?
Ellen White. The last year it was edited, revised, was 1911, when she wrote 6,000 years in the Plan of Redemption.
Ni Ellen White. Ni mwaka gani ilipoeditiwa? 1911. Alipoandika miaka 6000 katika mpango wa ukombozi, aliandika huo mwaka 1911, ndiyo.
She wrote that in 1911, right? And then in the same book, Great Controversy, she said, when Christ was baptized, 4,000 years.
Na kisha katika kitabu hicho hicho, wakati Kristo alipobatizwa miaka 4000, hiyo ina maana kwamba dada White akili yake alijua hangeishi hadi 2027.
That means in Sister White's mind, she knew she would not live to see 2027. When she wrote in 1911, in the year 31 AD, Christ was crucified, and that brought us to 4,000 years.
Alipoandika mwaka 1911, mwaka wa 31 baada ya Kristo, Kristo aliposulubiwa, na kwamba ilitufikisha kwenye miaka 4000, alijua 1911 asingekuwa hai mpaka mwaka 2031, na bado aliishi na waaminifu wengine kana kwamba ni leo nasi katika mwaka 2026.
She knew in 1911 she would not be alive in 2031. And yet she lived with others, faithful as if it were today. And we over here in 2026.
Na tupo hapa mwaka 2026.
I said, what? Only 5 years, I don't want to go.
Nilikuwa nikisema kwamba ni miaka mitatu, ni miaka 5 tu, sitaki kwenda.
We get sad when they would have been happy.
Tunahuzunika wakati tungefurahi.
Imagine October.
Fikiri Oktoba, fikiri Oktoba 15, 1000, Oktoba 15, 1815.
Imagine October 15, 1844. No, imagine October 18,
Hapa fikiria Oktoba 18,
October 17.
Oktoba 17,
Imagine October 17, 5 days before October 22.
fikiri Oktoba 17, siku 5 kabla ya Oktoba 22, siku tano, siku tano.
5 days, 5 years. 5 days, how do you think they felt?
Je, unafikiri nini? Ungejihisije?
They weren't sad. They were happy.
Walikuwa kwenye huzuni?
They couldn't wait.
Walikuwa na furaha, hawakusubiri.
And that's why it was a bitter disappointment.
Na ndivyo maana ilikuwa ni huzuni kali.
And we over here, if I'm right,
Na sisi hapa, kama niko sahihi,
we sad.
tuna huzuni, tuna huzuni.
We are sad. Strange, right?
Ni ajabu, sivyo?
Bizarre.
Ni ajabu.
I wonder if it's because they didn't have the conveniences and luxuries that we have down here, over here.
Najiuliza kama ni kwa sababu pengine hawakuwa na vitu vya kufurahisha na vitu kama tulivyo navyo leo hapa chini. Hapa Hatutaki kwenda nyumbani.
We don't want to go home. Lord, young people, do you want to go?
Vijana, mnataka kwenda nyumbani?
Do you want to go?
Mnataka kwenda?
Parents, do you want to go?
Wazazi, mnataka kwenda?
All right, let's live like it, amen?
Sawa, tuacheni tuishi kama hivyo.
So they knew that they would die before the time.
Amina. Kwa hiyo walijua kuwa angekufa kabla ya wakati huu, na hivyo waliishi kila siku ni kana kwamba ilikuwa ni siku ya mwisho.
And yet they lived every day as if it were the last. They lived faithfully.
Waliishi waaminifu.
How much more should we?
Kiasi gani twapaswa tuishi?
Remember, I didn't write that.
Kumbuka, sikuandika hivyo.
The person who was inspired by God wrote that.
Mtu aliyeongozwa na Mungu aliandika hivyo.
So that is spirit of prophecy.
Kwa hiyo, hiyo ni roho ya unabii.
Now, do we have a second witness for this?
Sasa tuna ushahidi wa pili kwa hilo.
That's the question now.
Sasa ni swali, kwa sababu hatujawahi kujenga chochote kutokana na shahidi mmoja.
Because we never build anything off one witness. Now, Sister White can make a statement, and we accept it because it's inspired.
Na sasa Dada White anaeleza kutoka kwenye kauli, nasi tunakubali kwa sababu imevuviwa.
But as we're teaching it to outsiders, as we're teaching this to outsiders, we need more than one witness.
Lakini tunavyofundishwa nje, tunafundisha hii kitu kwa watu wengine, tunahitaji kuwa na shahidi zaidi ya mmoja.
So where is a second witness to this?
Kwa hiyo ushahidi mwingine wa pili ni upi?
Beloved, what do we believe in?
Wapendwa, tunaamini katika Biblia na nini?
Bible and what? So since we have spirit of prophecy, the second witness must be where?
Na, kwa sababu tuna roho ya unabii, shahidi wa pili lazima awe wapi?
And by the way, that's based on what?
Hata hivyo, kulingana na nini?
The Bible.
Na Biblia.
Amen? The Bible.
Amina. Ndiyo, nenda kwenye Luka 10.
Go to Luke 10. Everybody, go to Luke 10.
Kila mmoja nenda kwenye Luka 10.
While you're going there, hear me. Do you remember the account of the Samaritan?
Tunakwenda wapi? Sikilizeni. Je, unafahamu habari ya mwanamke Msamaria?
The Good Samaritan? There went a man down from Jerusalem to Jericho.
Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
He fell among thieves. We all learned this from Cradle Roll in Sabbath school.
Alianguka kati ya wezi. Sote tunajifunza hili kutoka barabarani, kwenye kitoto shule ya Sabato, darasa la msingi katika shule ya Sabato.
Primary class in Sabbath school. And the Bible says he was wounded by thieves and left half dead.
Na Biblia inasema kwamba alijeruhiwa na wezi na kuachwa nusu mfu.
The priest came and saw him and walked by.
Kuhani alikuja na kuona akampita, hakumsaidia.
Didn't help him. The Levite came and saw him and saw what duty was, but reneged on the duty and left him to die.
Mlawi alikuja akamwona, na kwa sababu alikuwa na wajibu na kumwacha afe, alimwacha akafa.
But then came the Good Samaritan, and he saw him, and he bound him up.
Lakini Msamaria alikuja akamwona,
He bound up his wounds and poured in oil and wine, and took the man who was wounded and put him on his beast, on his donkey, and brought him to an inn, a hotel, a motel, and said to the innkeeper, I'm about to leave.
akamfunga majeraha yake, akatia mafuta na divai, akamchukua yule mtu aliyekuwa amemjeruhi na kumweka juu ya mnyama wake, juu ya punda wake, na kumpeleka kwenye hoteli ya wageni, Monteli, na kumwambia mwenye nyumba, niko karibu kuondoka, nitakupa senti 2, dinari 2, mchukue mpaka nitakaporudi.
I'm going to give you 2 pence. Take care of him until I return. Stop right there.
Ishia hapo, ishia hapo, ishia hapo.
Stop right there. Stop right there. Christ is the Good Samaritan in that parable.
Yesu ni mfano Msamaria katika huo mfano.
We are the ones who were wounded by a thief.
Sisi ndio tuliojeruhiwa na mwizi.
The thief is Satan. John chapter 8 and verse 44.
Mwizi ni Shetani. Yohana 8 mstari wa 44.
A liar, a thief, and a murderer from the beginning.
Mwongo, mwizi na muuaji tangu mwanzo.
It's our story.
Ni hadithi yetu.
Others didn't help, but Christ came and helped.
Wengine hawakutusaidia, lakini Kristo alikuja kutusaidia.
He now bound us up. And Christ says to the host, I'll give you 2 pence and I will depart.
Alitufunga, na Kristo akamwambia Mwenyezi, nitakupa dinari 2 nami nitaondoka.
When I return, if you spend anything extra, I will repay thee.
Nitakaporudi, kama ukitumia chochote kile nitakulipa.
Why 2 pence?
Kwa nini dinari 2?
Why 2 pence?
Dinari 2 kwa nini?
2 pence represent 2 pennies.
Dinari 2 katika Biblia humaanisha mishahara miwili.
In the Bible, a penny was 1 day's wage.
Katika Biblia dinari moja ilikuwa ni mshahara wa siku moja.
So that means 1 day's wage is 1 penny.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba siku moja mshahara ni sawa na senti na dinari moja, na siku moja ni miaka 1000.
A day is 1,000 years. The second penny is a day's wage.
Kwa hiyo dinari ya pili ni mshahara wa pili.
That's 2,000 years. You're not hearing.
Kwa hiyo ni miaka 2000. Umesikia?
He says, here are 2 pence, I will depart.
Na hapa anasema kwamba kuna dinari 2 ambazo angempa kisha kurudi.
Question, when did Christ depart?
Swali: je, Kristo aliondoka wakati gani?
Here or here?
Hapa au hapa?
Here or here?
Hapa au hapa?
Here or here? No, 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 not there.
Hapa au hapa? Hapa, sio hapa, sio hapo, sio hapo.
Not there. Not there. Where?
Wapi?
When did Christ depart?
Yesu aliondoka wapi?
27 or 31? He was baptized in 27, did not depart.
27 31. Alibatizwa 27, hakuondoka, lakini alisulubiwa
But he was crucified in the tomb, rose, ascended, depart.
kaburini, akafufuka, akapaa, akaondoka.
When? 31. And he gave him 2 pence, 2 days, 2,000 years.
Lini? 31. Akampa dinari 2, siku mbili, ambao ni miaka 2000.
And then he said, when I return. That second coming,
Kisha akasema atakaporudi. Hiyo ni ujio wa pili wa Kristo.
2,000 years.
Miaka 2000 inaanzia wapi?
From what date? 31. Add it now.
31.
Add it now.
Ongeza sasa, ongeza sasa.
2031.
That's all.
2031. Hivyo ndivyo.
Your second witness, Andrew didn't write that.
Shahidi wako wa pili, Andrews, kuandika hivyo?
No. God wrote that, not me.
Hapana, Mungu ndiye aliandika.
I'm simply repeating what God said.
Hivyo mimi ninarudia kile ambacho Mungu alisema.
I hope I'm wrong.
Natumaini nimekosea,
Because if I'm right, we have 5 years left.
kwa sababu ikiwa niko sahihi, tumebakiwa na miaka 5.
Approximately 5 years left.
Imebaki takriban miaka 5.
I hope I'm wrong, friends.
Natumaini nimekosea.
Because if I'm right, let's go there, Luke 10.
Marafiki, kama niko sahihi, tuende kwenye Luka 10.
Where are we going to, my friends?
Tunaelekea wapi?
Didn't I tell you by God's grace that when I don't sleep at night, I'm going to take it out on you?
Je, sikuambia kwa neema ya Mungu kwamba nisipolala usiku nitawalipiza kisasi?
You're going to get it today, friends. Believe me, you're going to get it.
Unaenda utapata leo. Marafiki zangu, niaminini.
Where are we going to, my friends?
Tunaenda wapi?
Luke chapter 10.
Luka sura ya 10.
Okay. Verse 35 first.
Sawa. Mstari wa 35.
Everything I just said, let's confirm it now. Verse 35.
Kwanza kila kitu naomba tuthibitishe.
And on the morrow, when he departed.
Mstari wa 35, na kesho alipondoka.
When he what?
Lini?
When he what? Departed.
Lini?
And when he departed,
Alipondoka. Na alipondoka
what year is that?
ni mwaka gani huo?
What year is that?
Ulikuwa ni mwaka gani?
31. AD 31. All right?
31, 31 AD.
Read on. He took out 2 pence and gave them to the innkeeper, the host, and said unto him, take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee.
Alitoa dinari 2 akampa mwenye nyumba, akamwambia, jihadhari na chochote utakachotumia zaidi, nitakapokuja tena nitakulipa.
Everybody watch carefully. I'm going to deal with this verse.
Kila mmoja angalie kwa makini.
Before I cover if you spend more, I'll repay thee.
Kabla sijazungumza hapa na kutumia muda mrefu, sasa nataka nithibitishe dinari 2.
Let me confirm the 2 pences first. 2 pence. 2 pence. How do we know 2 pence are 2 pence?
Dinari 2. Je, tunawezaje kujua dinari 2?
Because simply, it's right there, friends.
Kwa sababu zimeandikwa katika Biblia.
Where is it? Give it to me. In the Bible, the KJV Bible, you have 2 pence, which represent a single denarius was a laborer's full daily wage.
KJV kuna dinari 2 inawakilisha mshahara wa siku moja, ambao ulikuwa ni mshahara wa siku moja ya mfanyakazi.
Full daily wage.
Mshahara wa siku moja.
Making 2 pence,
Unapomaanisha dinari 2, dinari 2 thamani yake ni siku 2 ya mshahara.
equivalent to what? 2 days worth of wages. Does the Bible confirm that?
Je, Biblia inathibitisha hivyo?
Go to Matthew 20.
Twende kwenye Mathayo 20, dinari 2, dinari 2,
2 pence, 2 pennies. 2 pennies.
dinari 2.
Go to Matthew 20.
Nenda kwenye Mathayo 20. Mathayo
Matthew
20.
20. And I want you all to look carefully in Matthew 20.
Nataka nyote muangalie kwa makini katika Mathayo 20. Angalia kwa makini kwenye mstari wa pili.
Look carefully at verse 2. In verse 2 it says, come laborers, come what?
Inasema kwamba njoni mfanye kazi, njoni nini? Sasa angalia, je, ni wafanyakazi kama katika uumbaji?
Now notice it's laborers, like in creation. 6 days labor.
Siku 6 za kazi.
So when Christ gave the host, the innkeeper, 2 pence is to labor.
Kwa hiyo Kristo alipompa mwenyeji dinari 2 alimaanisha kufanya kazi, ambao ni miaka 2000 ilisalia kufanya kazi.
You only have 2,000 years left to labor. I will return after 2,000 years of laboring.
Nitarudi baada ya miaka 2000.
Verse 2 and verse 9 and verse 10, a penny a day.
Aya pili. Na kwenye aya 9 na 10, na dinari 1 kwa siku, dinari 1, andika
1 penny. Put it down.
dinari 1 humaanisha mshahara wa siku moja.
1 penny means 1 day
Mshahara wa siku moja.
wage. 1 day wage. That means 2 pence is what then, my friends?
Hiyo ina maana kwamba dinari 2 ni nini rafiki zangu? Ni nini rafiki zangu?
2 pence is what? 2 days.
Ni siku 2.
Let's go. And 2 days, how many years?
Twende na siku 2 ni miaka mingapi? 2000.
2,000 years. That's it right there.
Sawa, hiyo ndiyo ipo sahihi, iko wazi hiyo, iko wazi.
Clear as day, my friends. Clear as day.
Na sasa tazama kwa makini sasa katika Luka 10.
Everybody, look carefully now in Luke 10.
Luka 10.
Luke 10, and look at verse 35.
Angalia mstari wa 35.
On the morrow when he departed, he took out 2 pence and gave them to the host and said unto him, take care of him, and whatsoever thou spendest more.
Na kesho alipondoka akatoa dinari 2 na kumpa mwenye nyumba, akasema kwamba mtunze, natumia kila kitu zaidi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Kristo angerudi baada
So this implies that Christ would return after the 2 days. It could be 3 days.
siku mbili, inaweza siku mbili, inaweza kuwa siku tatu, lakini Yesu anajua mwanzo hadi mwisho.
It could be 4 days. Do you think Christ knows the end from the beginning? Do you think he would know the end?
Je, unafikiri angemjua mlinzi wa mwisho?
Innkeeper, you will need more than 2 days, 2,000 years, 2 pence.
Ungehitaji zaidi ya wawili, yani siku mbili, miaka 2000, dinari 2.
God knows the end from the beginning.
Mungu anajua mwisho tangu mwanzo.
So God would have given the innkeeper not 2 pence, but 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pences.
Kwa hiyo Mungu angempa mwenye nyumba si senti 2, 3, 4, 5, 6.
Make sense?
Dinari.
But he knew that's all you're going to need.
Inaeleweka? Lakini alijua hiyo tu kwamba mahitaji yake.
For example, now, let's say, where's Faith?
Kwa mfano,
If I send Faith to the store, go buy A, B, C, D items, Faith, and come back.
sasa Faith yuko wapi? Kama nikimtuma Faith dukani, nenda kanunue vitu A, B, C, D, Faith na urudi.
I'm going to give her
Nitampa sio tu ya kutosha, nitatoa ziada kidogo.
not only just enough, I'm going to give her a little extra, just in case.
Iwapo
I would say to her, Faith, go buy these things, and if you spend more, when you return home, I will reimburse you.
ningemwambia Faith, nenda kanunue vitu hivi, na kama ukitumia zaidi, utakaporudi nyumbani nitakulipa.
Where must Faith get more from?
Faith atatoa wapi zaidi?
She's not working a secular job.
Hatafanya kazi kimwili.
Make sense now? So Christ, who knows everything, will not give you less than what you need.
Ndio? Kwa hiyo Kristo anayejua kila kitu hangekupa kidogo unachohitaji.
He'd rather give you more than give you less.
Angependa kukupa zaidi kuliko kukupa kidogo.
The character of Christ.
Hiyo ni tabia ya Kristo.
Then he says now, when I return, I will repay thee.
Kisha anasema sasa, nitakaporudi nitarudi na kukupa.
Hold on. What is the repayment?
Subiri, malipo ni nini?
To the innkeeper.
Kwa mwenye nyumba angejua sio pesa, ni wokovu.
It's not money, it's salvation. Because you were faithful with a duty.
Kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa kazi.
It's salvation, not money.
Ni wokovu, si pesa.
The repayment is not money.
Malipo sio pesa, ni wokozi.
It's salvation. Well done.
Umefanya vizuri.
Enter into the joy of thy Lord.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
That point clear, my friends?
Je, hilo jambo liko sawa?
That's what you share.
Hiyo ndio unayoshiriki.
You're scratching your head?
Unajikuna kichwa?
I'm just getting warmed up.
Ya, ninakupa joto zaidi.
Luke 10. Watch this.
Luka 10. Tazama hii.
Beloved, I told you, my friends, when I spend all night in prayer, I'm going to trouble you.
Wapendwa, niliwaambia ninapokaa usiku mzima kwa maombi nitawasumbua.
Let's go to verse 30, 34.
Twende kwenye mstari wa 30 na 34.
And the Good Samaritan had compassion on the wounded man.
Na Msamaria mwema alikuwa na huruma na aliyekuwa amejeruhiwa.
Verse 34.
Mstari wa 34.
And went to him and bound up his wounds, pouring in what two things?
Akamwendea, akamfunga majeraha yake, akamimina nini ndani yake?
So in verse 34, watch carefully, Jesus,
Katika mstari wa 34, angalia kwa makini, Yesu
what two things did Christ pour out?
anamimina vitu gani?
He poured out oil and what?
Anamimina mafuta na divai.
Wine. Why oil and wine?
Kwa nini mafuta na divai?
I love, why oil and wine? Come on, talk to me.
Ninapenda mjifunze kwa nini.
The oil points to who?
Je, mafuta humaanisha nini?
The oil is the Holy Spirit.
Mafuta humaanisha Roho Mtakatifu.
Watch this.
Tazama hii.
Officially, when did Christ receive oil to pour it out?
Rasmi Kristo alipokea lini mafuta?
Come on, talk to me.
Njoo zungumza nami tafadhali.
At his baptism,
Katika ubatizo wake.
at his baptism, he received the anointing.
Katika ubatizo wake alipokea upako.
Luke chapter 4, verse 18, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me.
Luka 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta.
Matthew chapter 3, verse 16, verse 17, baptized, and the Spirit like a dove descending upon him.
Mathayo 16:17, ubatizo wa Kristo na njiwa akashuka juu yake.
So when did Christ receive oil to give oil?
Kwa hiyo Kristo alipokea lini mafuta na kutoa mafuta?
Baptism.
Kwenye ubatizo.
Put it down. And what year was he baptized?
Na ulikuwa ni mwaka gani huo alipobatizwa?
Do you see it, my friends?
Je, mmeona hicho kitu rafiki zangu?
And Sister White says in AD 27, it's 4,000 years.
Na dada White anasema kwamba mwaka 27 BK miaka 4000.
It's right there too. It's in the Bible.
Je, hiyo ni Biblia?
The very day he put in oil and wine is the very day he gave two pence.
Ndiyo siku ile ile alimtia mafuta na divai. Siku hiyo hiyo alitoa dinari 2.
So 27 AD, it's also 4,000 years.
Kwa hiyo mwaka 27 pia ni miaka 4000.
Because some folks were confused.
Kwa sababu baadhi wanachanganyikiwa, inawezekanaje kuwa miaka 27 miaka 4000 na 31 miaka 4000?
How could 27 be 4,000 years? And how could 31 be 4,000 years? Because it's in the Bible.
Kwa sababu iko kwenye Biblia na hatumuulizi Mungu.
And we don't question God. Oil!
Amina.
Let's come to wine.
Mafuta, twende kwenye divai.
By the way, that's baptism, amen?
Kwa njia hiyo huo ubatizo.
That's what?
Amina.
Baptism.
Kwa hiyo ni ubatizo.
Let's go. Wine.
Twende divai ni nini?
What is wine? When did Christ receive wine to give wine?
Kristo alipokea divai lini na kutoa divai?
Wine. What is wine? Come on, wine. Wine, Christ.
Divai ni nini?
Wine.
Divai ni nini? Harusi?
Huh?
Ha?
The wedding? Huh? Crucifixion.
Kusulubiwa.
But before that, wine.
Lakini kabla ya hapo, chakula cha jioni cha mwisho.
Last Supper.
What year was the Last Supper?
Je, wakati wa chakula cha mwisho ilikuwa ni lini?
Come on, friends. Come on.
Njoo rafiki zangu, ni lini?
Come on. AD 31.
Njoo, ni lini? Ni 31 AD, divai, kusulubiwa.
Wine. Crucifixion. Do you see it now, friends?
Je, mnaona sasa rafiki zangu?
And by the way, wine is blood.
Kwa njia hiyo divai ni damu.
Wine equals blood.
Divai ni sawa sawa na damu.
Last Supper, and that's Genesis 49.
Chakula cha jioni na kwenye Mwanzo 49 ni nini?
What verse is that? What now?
Ni nini?
Chapter 49 of Genesis and verse 11.
Sura ya 49 kitabu cha Mwanzo mstari wa 11.
Wine is blood.
Divai ni damu.
The Last Supper.
Kalamu ya mwisho.
The Last Supper. He says what?
Kalamu ya mwisho.
Drink this cup that typifies what?
Anasema kunywa kikombe hiki kinachomaanisha damu yangu, divai.
My blood. The wine. What year was that, my friends?
Ilikuwa ni mwaka gani huu rafiki zangu?
AD 31.
31 baada ya Kristo.
So both 27 AD and 31 AD is 4,000 years.
Kwa hiyo 27 na 31 BK ni miaka 4000.
I give you 2 pence and I go.
Ninakupa dinari 2 na ninaenda, nikirudi nitakulipa.
When I return, I will repay thee. I will repay thee.
Nitakulipa.
I hope I'm wrong, friends.
Natumaini nimekosea marafiki zangu.
I hope I'm wrong.
Natumaini nimekosea.
Because if I'm right, what does this mean?
Sababu ikiwa niko sahihi, hii inamaanisha nini?
It simply means that we're living between 2027 and 2031.
Inamaanisha tu kwamba tunaishi kati ya 27, 2027 na 2031.
And today is when?
Na leo ni lini?
Today is 2026.
Leo ni lini? 2026.
And this gives you 6,000
Na hii inakupa miaka 6000.
years. And Christ is always on.
Na Kristo huwa katika wakati, katika wakati.
Do you think I'm finished yet?
Unafikiri nimemaliza?
Watch this.
Bado. Tazama hii.
Most of you were trying to connect 4 generations with 6,000 years.
Wengi wenu mlikuwa mnajaribu kuunganisha miaka 4 na miaka 6000.
You see, once you build first from the 6,000 years, because it connects with creation, then and only then you can find the last 40 years.
Lakini ukijenga katika miaka 6000, kwa sababu inaunganisha uumbaji, ndipo tu unaweza kutafuta miaka 40 ya mwisho.
Then you can find the fourth generation.
Kisha unaweza kupata kizazi cha 4.
Watch this.
Tazama hii.
Because 6,000 years come to an end what year?
Kwa sababu miaka 6000 inaishia mwaka gani?
Come on. 6,000 years and when?
Miaka 6000 inaishia wapi?
Put it down. So 6,000 years.
Weka hii. Miaka 6000 inaishia
And when?
mwisho wapi?
In what year?
Katika mwaka gani?
In what year?
Mwaka gani?
And in 2031.
Inaishia mwaka 2031.
How many years make a generation?
Ni miaka mingapi inayounga kizazi?
So then what, when
Kwa hiyo ni lini?
is the final what now?
Mwisho sasa.
Is the final generation.
Ni mwisho sasa wa kizazi.
Do you see it now?
Je, unaona sasa?
So when is the final generation?
Kwa hiyo kizazi cha mwisho ni lini?
When? So now you simply take 2031.
Kwa hiyo unachukua 2031.
Come on.
Sasa njoo.
And what would you subtract from that?
Na ungetoa nini kutoka hapo?
You subtract now what? You subtract the 40 years.
Ungetoa nini hapo? Unatoa na 40.
And brothers and sisters, you get 1991.
Na ndugu, kaka na dada, mnapata 1991.
Watch this.
Tazama hii.
Is that date significant?
Je, hiyo ni muhimu?
That means you weren't watching Midday Power Surge.
Hiyo ina maana kwamba hukutazama kwenye Midday Power Surge.
Oh, so now I know who watches and who doesn't watch.
Sasa najua ni nani anayetazama na asiyetazama.
Oh, now I know.
Sasa najua.
You told on yourself.
Wewe mwenyewe unajidhuru.
The Holy Alliance.
Muunganiko mtakatifu.
Don't let my sister hear you say Holy Alliance.
Usimruhusu dada yangu akusikia akisema muunganiko mtakatifu.
Unholy pastor, I said the so-called, no, unholy.
Sasa mchungaji, muunganiko mtakatifu.
Unholy Alliance. Not even say so-called Holy Alliance.
Sio muunganiko mtakatifu.
Unholy.
Ni muunganiko.
What happened in 1991?
Sasa itokea nini mwaka 1991?
It was a fall of communism.
Ilikuwa ni kuanguka kwa ukomunisti.
John Paul II with the Pope.
John Paul wa pili akiwa papa.
John Paul II with Reagan overturned communism, which fulfilled Daniel chapter 11.
John Paul wa pili akiwa na Reagan akaupindua ukomunisti ambao ulitimiza Danieli 11. Na bado White nasema kwamba tukio hilo litakapotokea, harakati za mwisho zitakuwa za unabii, zitakuwa zimekaribia karibia katika ukamilifu wake.
And Sister White says when that event takes place, the final movements of prophecy has almost reached its complete fulfillment. So from 1991, that is your final generation.
Kwa hiyo kutoka 1991 hiyo ni kizazi cha mwisho.
40 years, case closed.
Miaka 40 tunafunga.
Make sense?
Je, hiyo iko vizuri?
Make sense?
Inaeleweka hiyo?
I hope I'm wrong.
Natumaini nimekosea.
On the screen here, my friends, there it is.
Kwenye skrini hapa, marafiki zangu, ni jarida la Time Magazine, muunganiko usio mtakatifu.
Time Magazine. The unholy
Muunganiko usio mtakatifu.
alliance. That's it, my friends.
Marafiki zangu, namaanisha Amerika, Vatican ikipindua komunisti, ukanaji Mungu, za ya wasioamini Mungu duniani, Michael Gorbachev, muunganiko wa zamani wa Kisovieti.
America, the Vatican, overthrowing communism, atheism. The Tsar of world atheism, Mikhail Gorbachev, the former Soviet Union. What year is that, my friends? Time Magazine, 1989.
Ni mwaka gani sasa rafiki zangu? Ulikuwa ni mwaka 1989.
1989. What happened in 1989?
1989.
Let me move quickly.
Ilitokea nini 1989?
What happened in 1989?
Ilitokea nini 1989?
It's here now, friends.
Iko hapa rafiki zangu, 1989.
1989. What happened there? The Berlin Wall fell.
Nini kilitokea hapo?
Here it is.
Ukuta wa Berlini ulianguka.
Audio.
Sikia hii hapa sauti.
Audio. Don't sleep on me.
Usilale.
Mr.
Bwana Gorbachev alifungua lango hili.
Gorbachev, open this gate. Mr.
Bwana Gorbachev alibomoa ukuta huo.
Gorbachev, tear down this wall.
What year was that?
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
1989, the Berlin Wall fell.
1989.
What year?
Ukuta wa Berlini ulianguka mwaka gani?
1989. And the Cold War, top left, the Cold War came to an end in 1991.
1989. Na vita baridi juu kushoto, vita baridi viliisha kwenye mwaka 1991, Umoja wa Kisovieti ulipoanguka mwaka 1991.
The Soviet Union fell in 1991. And this was fulfilling Daniel chapter 11.
Na hii ilikuwa ikitimiza Danieli 11, na nabii anasema kwamba ulimwengu umejawa na roho ya vita.
And Sister White says now, the world is stirred with the spirit of war. The prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment.
Unabii wa sura 11 ya Danieli umekuwa karibu kukamilika katika utimilifu wake.
If I say complete fulfillment, that's the last generation.
Nikisema utimilifu kamili, huu ndio kizazi cha mwisho.
Soon the seeds of trouble spoken of in the prophecies will take place.
Hivi karibuni matukio ya shida yaliyozungumzwa katika unabii yatatokea.
1991 began the final generation.
Mwaka 1991 ilianza kizazi cha mwisho.
That is concrete.
Hiyo ni kweli.
40 years. The last 40 years.
Miaka 40, miaka 40 ya mwisho, miaka 40.
Last 40 years. Microphones, please. Any question?
Microphone tafadhali. Una swali lolote lile?
I'm going to pause right here.
Nitasimama hapa kwanza.
And by God's grace, when we come back next Sabbath, I'm going to pick it up from here and go deeper.
Kwa neema ya Mungu, tutakaporudi Sabato ijayo, nitaichukua kutoka hapa na kwenda zaidi zaidi.
Amen? And go deeper.
Amina, na kwenda ndani zaidi.
When Christ preached, he says, the time is fulfilled.
Kristo alipohubiri alisema, wakati umetimia.
The time. That means current events fulfilling prophecies.
Wakati. Hiyo ina maana kwamba matukio ya sasa yanatimiza unabii.
The time is fulfilled.
Wakati umetimia.
Then comes urgency.
Na akasema kwa haraka, ufalme wa Mungu umekaribia.
The kingdom of God is at hand. And once you see how close we are, then he said, repent.
Na mara tu unapoona jinsi tulivyo karibu, kisha akasema tubu, tubuni, jiandaeni na muwe na tumaini, imani katika Injili.
Repent, prepare, and have hope. Have faith, believe the gospel. Microphone.
Microphone, ndio. Uliza kwa haraka.
Yes, question, quickly.